Mezani mwa Mseto Media tumefikiwa na taarifa mbaya juu ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Wegesa Heche. Hakika hili limewagusa, kuumiza na kuwatoa machozi wengi. Hakikisha umebonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu. Tukianzia nyuma kidogo ni kwamba siku tatu mbili hizi ndani ya Chadema kumedaiwa kuwa na mpasuko mkubwa, na mpasuko huu ni mkubwa kweli, kwani unadaiwa umewahusu viongozi wazito na vigogo Chadema. Inadaiwa kwa sasa ndani ya Chadema yapo makundi matatu. Lipo kundi moja la vigogo ambao ni wajumbe wa kamati kuu Chadema wanaodaiwa walikwisha fika bei na kupokea pesa toka upande wa pili ili kuhakikisha Heche anaondolewa kwenye nafasi ya makamu wa mwenyekiti CDM, kwani inadaiwa yeye na Lissu ndio wenye misimamo migumu juu ya maridhiano, angali wako wenzao ambao wamekwisha kubali. Lakini mgogoro wa pili unadaiwa na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi, ambaye yeye aligoma Peter Msigwa kupokelewa tena Chadema sababu yeye ndiye aliyekuwa na bifu naye haswa, lakini viongozi wakubwa Chadema wakakubali kumpokea, na hii inadaiwa ndiyo sababu ya Sugu kutokuhudhuria mkutano wa Chadema wa viongozi wakuu Heche na wenzake wa kumpokea Msigwa uliofanyika kule Mbeya, wakati yeye ndiyo mwenyekiti wa kanda hiyo ya Nyasa ambapo Mbeya ipo. Kwa hiyo mpaka sasa inadaiwa kama Sugu kanuna au kuisusia Chadema. Na mgogoro wa tatu inadaiwa ni Godbless Lema kuonesha kama jealous kwa Heche, ikidaiwa ipo rekodi yake akilalamika kwa Heche kuanzia hayo makamu mwenyekiti amebadilika, anaringa hakai nao tena kama mwanzo zaidi ya kwenye vikao, anatoka kunywa vinywaji na wengine na sio tena kina Lema aliokuwa nao toka zamani ndani ya Chadema. Na pia tutakumbuka hivi majuzi alijitokeza bwana mmoja Mchome ambaye alikuwa kiongozi wa Chadema Mwanga huko Kilimanjaro miaka iliyopita na kulalamika kwamba Heche anatumia fedha za Chadema binafsi na ameshajilia mamilioni kadhaa yaliyotolewa na wadau. Sasa hapa maswali yakaanza, Heche anakula hela zipi wakati chama hakina ruzuku, kinajiendesha kwa tone tone na fedha za wadau? Kuweka mafuta, servisi za magari, saundi ya mikutano, majukwaa na vitu vinginevyo. Majibu ya hayo yote bado ilikuwa yasubiriwa kauli ya chama. Sasa leo limeibuka jipya lililowashtua wengi toka kwa mwanaharakati ambaye wengi husemaga anakuwaga na taarifa za ndani na za kweli, Mange Kimambi. Mange Kimambi ameposti picha ya Heche leo na kuandika, mimi nakwenda kunukuu tu: habari iliyopewa usiku huu ni nzito sana. Watanzania naomba mnisikilize. Heche is a dead man walking, akimaanisha Heche ni mwanaume aliyekufa lakini bado anatembea. Akaendelea kusema huu mpango wa kumwondoa kama kiongozi wa Chadema kupitia kumchafua kuwa kaiba pesa za tone tone, ukishindwa kumwondoa CCM watamuua ili waweze kuweka mtu ambaye ataipeleka Chadema kwenye maridhiano. Yaani ni hivi, CCM inataka maridhiano na Chadema at any cost, yaani lazima yafanyike. Wamemwaga pesa ndani ya Chadema kama zote ili Heche aondolewe Chadema waweze kuweka mtu wao. Unaambiwa kampeni ya kumchafua Heche ni kubwa na ndo kwanza imeanza. Mnaambiwa mpaka kwenye kamati kuu ya chama wanamwaga hela ili aondolewe. Sasa ikishindikana hiyo plani ya kumwondoa kwa kumchafua, kiongozi wa CCM yuko tayari kwenda kwenye plan B to kill him. Ile ticket and info alipost Yeriko sio AI au edit, it's real. Kapewa na usalama Othroad Heche hakusafiri, ila hali ni mbaya kiasi hicho. Kiongozi mkubwa wa usalama anamstalk Heche kila anapoenda, anasubiri go ahead ya kiongozi wa CCM then amue Heche. Watanzania, Heche na Lissu ndio watu wa mwisho tulionao wenye msimamo mkali. Tumlinde Heche kwa njia yote, yaani hata ikibidi tupeane zamu kulala nje ya geti lake au hata Tuchange tulipe International Security Group waje kumlinda, otherwise he is dead. Hayo ndio aliyoandika Mange Kimambi, na sisi tumenukuu na kukuletea hapo tu, akisema kwamba Heche yuko kwenye mpango mbaya wa kuuliwa. Kwa hiyo hii ni taarifa ya kifo na sio taarifa nzuri. Je, wewe una lipi la kusema? Acha maoni yako hapo chini na sisi tutayasoma.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.